Gashuhi, KTN News.
Huku hayo yakijiri, wabunge wamesema wataelekea mahakamani ili kukata rufaa kwenye uamuzi uliotolewa ulioharamisha fedha za hazina, yani NGCDF zinazotolewa kwa maeneo bunge. Huku wabunge wakilizamia swala hili, waliwashambulia vikali majaji na kusema kwamba uamuzi huo ulichochewa kisiasa. Wabunge wana hadi Juni 30 mwaka 2026 ili kukamilisha miradi yote chini ya hazina hiyo ya NG kabla ya hazina hiyo kufikia kikomo. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Wiki jana jopo la majaji watatu wa mahakama kuu walitoa uamuzi wao na kusema
that the National Government Constituencies Development Fund Act of 2015, as amended in 2022 and 2023, is hereby declared unconstitutional.
Wabunge wakipewa miaka 2 kukamilisha miradi waliokuwa nayo, lakini Jumanne wabunge kwenye bunge la kitaifa waliwashambulia majaji hao wakidai uamuzi wao ulichochewa kisiasa.
When I read that judgment, I could not help myself but clearly see that this was more of a political judgment than a legal judgment, Honorable Speaker.
I have been a supporter of the independence of the judiciary, Mr. Speaker. But now I've come to believe that judiciary now is living in an ivory tower, and they must come down from that ivory tower, Mr. Speaker.
Kulingana na wabunge, NGCDF ni fedha ambazo kazi yake imeonekana peupe.
In areas that have been predominantly opposition, the only fund you can rely on that is changing lives is CDF.
The number of development projects initiated in my former constituency called Wajir West and my current constituency called Eldas, Mr. Speaker, through CDF is more than the combined development initiative since we got independence, Mr. Speaker.
The judges are behaved as though they live in another country, Mr. Speaker.
It is now the high time we united as members of parliament.
Na sasa wabunge wamesema wanakata rufaa.
The ultimate solution to all this push and pull is amendment of the constitution.
Kumekuwa na nipe nikupe kuhusiana na fedha hizi za NGCDF na hadi kuangaziwa kwenye ripoti ya NADCO kwamba ziwekwe kwenye katiba. Daniel Kariuki, KTN News, katika majengo ya bunge